Malalamiko yamekuwa yakielekea zaidi katika mchezo wa jana, lakini bwana Tunu, unajua Haji Manara alichoandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba wale ambao wanalalamikia goli kwamba ni offside waende polisi wakaripoti, lakini wasikose kitambulisho cha NIDA.
Twende kazi.
Kwa hiyo ina maana kama huna kitambulisho cha NIDA usiende kutoa malalamiko juu ya offside.
Lakini
Wakati hayo
Twalib, Twalib, Twalib. Sometimes unajua, sometimes when it comes to issue ambayo ni serious business, let's go kwenye issue ambayo ni serious business. Wakati mwingine you're supposed to keep quiet. Ukiona kama unajua football kuna tatizo ambalo limetokea, unaona kabisa lile ni tatizo, unasema da, let me keep quiet.
Kabisa.
Haiwezekani. Nataka nikwambie kitu, nikusaidie kitu kimoja. Unalalamikiwa kwenye mechi ya kwanza, unalalamikiwa kwenye mechi ya pili, mechi ya tatu, mechi ya nne.
Mfululizo.
Believe me, believe me, inashusha hadhi ya klabu kubwa kama Simba. Kwa ubora waliokuwa nao, if Simba was very fit kucheza, piga bao 1, 2, 3, 4, 5, 6, alafu watu wapige kelele.
Sasa
Lakini subiri, unapokuja katika mazingira ya mwisho unashinda 2-1, performance inakuonesha uko below performance. Unataki kugundua kwamba ndani kuna tatizo, unataki kugundua kwamba timu inacheza below performance. Kuwapo wanaojua wa mashabiki wa klabu wanaumwa na hizi kauli kwamba kila siku ikitokea matatizo mimi napewa favor, mimi napewa favor. Unalia, unalia, watu wanalia, wanalia, lakini ndani kuna machozi mengi ya watu wasema kwa nini timu yetu sisi ionekane kama inabebwa wakati na wachezaji wazuri?
Sio ionekane bwana, sio ionekane, inabebwa yani.
That's a question. Si umeelewa?
Watu wanaona kama kwa nini timu inabebwa?
Umeelewa? Kwa hiyo sasa ni kwamba ili kupunguza maneno na ubora wa timu yako uliokuwa nayo, score 1 2 3 4 5 6, baada ya hapo uone, but it can't be the way.
Sasa maestro, wakati unazungumza hayo
Mechi nne, mechi nne ta, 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 mpaka tunapofika pale kiwango kimeshuka, mpaka mechi ya jana kiwango kimezidi kuporomoka.
baadaye tutarudi kuja kumsikiliza Senzo akizungumzia swala zima la namna ambavyo timu inavyokwenda na mwelekeo wake na haya malalamiko ambayo yanajitokeza kila siku.
Ni kweli kabisa na kuhusiana na performance ambayo ameizungumzia kiungo mkongwe Ibrahim Masudi Maestro, tunakubaliana kwamba kile ambacho mlikuwa mnakizungumza wakati msimu unaanza kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ubora waliokuwa nao na jinsi walivyokuwa wanaendelea kucheza na vitu kama hivyo, kupata matokeo mara kwa mara, hivi sasa wanatia mashaka.
ni jambo ambalo lipo wazi sana, na moja kati ya vitu ambavyo vinachangiwa ni wenyewe Simba. Nafikiri ukifika muda wakiamua sasa kusimama katika hali nzuri ya kiuweledi kwamba mpira unataka nini, naamini watafanikiwa. Lakini kama watakuwa ni timu ambayo wanasikiliza sana maneno ya watu wao ambao wanawaamini, ambao wanaonekana kwamba hawa ni Simba kindakindaki, na hii ndo gharama yake.
Kuna mtu ananiandikia hapa anasema kwamba jana hata goli lenyewe kushangilia pia ilikuwa mtihani.
Uwezi, unajua aibu.
Unamwona Hassan Dilunga alikuwa amekaa akaisikilizia, alafu mwisho wa siku ndo akaja akashangilia.
Aibu tu, aibu.
Nadhani kauli na kukwambia kwamba ifikie hatua usimpe mtu nafasi akawa anapata nafasi ya kusema. Sio, unaelewa?
Ndio.
Ndani ya club nakwambia, ndani ya club ya Simba wako watu ambao wanajua mpira, wanaamini kabisa kwa nini hizi kelele zitufikie sisi?
Sawa.
Why?
Kwa nini kila siku Simba?
Ehe, kwa sababu moja kubwa naweza nikakwambia one of the biggest problem ya hiyo ni below performance ya team.
Alafu
Team is playing very down.
Sio Simba ile ambayo wengi walikuwa wana
Umeelewa? Ambao tunaielewa international.
ya uchebe.
yes.